Wakikwambia una kansa usichukue kwa sababu ni uongo kwa mujibu wa Biblia. It's not a truth, it's a fact. Truth ni kweli inayodumu. Biblia inasema neno la Mungu linadumu hata milele. Vitu vyote vinapita. Fahari ya maua, fahari ya majani inaondoka. Leo yamemea, kesho yamekauka na fahari yake inaondoka. Hata kama maua yanapendeza kiasi gani, lakini fahari yake inaondoka. Vivyo hivyo, vivyo hivyo, chochote ambacho kimetokea duniani, chochote ambacho kimetokea kwenye mwili wako huu, wakakichukua wakakiprocess kwenye vifaa ambavyo vinatumia ambavyo tunavifahamu, vinaweza kupungua nguvu, vinaweza kupungua ubora. Sina nyinyi mnatumia simu, kuna durability ya simu, kuna maisha ya simu. Hata mic, hebu naomba zile mic za zamani Joy. Yes, hizo wireless mic za zamani. Yes, naiomba chap chap moja. Hii mic kwa sababu imetumika mwaka mzima, quality yake nikiiwasha hapa nikaanza kutumia, utagundua quality yake ni tofauti kabisa. Imeanza kukosa bass. Hata mlio wake na no, hata sauti yake haisikiki vizuri. Kwa mfano wasema tu mpaka iwashwe. Anyway, chukua. Haya, kwa hiyo vitu hivi vinapoteza nguvu na ubora siku hadi siku. Kwa hiyo kikichukuliwa kaenda kupimwa maabara, tumeshawishiwa na ulimwengu ya kwamba chochote ambacho kinatoka maabara ndio kimetoka mbinguni. It's not right, sio kweli. Ndio maana utakuta mtu amekaa anasubiri majibu ya maabara, masikio yako juu, macho yako juu, moyo uko hewani hewani, anasubiri ambiwe kweli ya mbinguni, wakati ufunuo wote ambao unatokea kwenye damu hii ni uongo. Mwili na damu, nataka ukamate hiyo point leo. Mwili na nini? Na damu. Jana niliwapa ushuhuda wa mdogo wangu Neema, aliyopitia kwenye mazingira fulani almost ya kufa. Niliwaambia aliacha kusikia, aliacha kuongea, alitaka kama kuchanganyikiwa, miguu yote ilivimba, mwili ukatoka juu wote ukashuka chini. Miguu ikajaa mpaka wenzake wote wakaanza kumwogopa nyumbani, wakafikiri anaondoka. Lakini tulitumia neno la Mungu peke yake. Hatukwenda maabara yote, hatukwenda hospitali yote. Kuna wakati wazo lilikuwa linakuja la kwenda hospitalini. Kuna wakati unaona kabisa wazo la kuja, unaona kabisa unampoteza mdogo wako, unaona kabisa, je, huyu akifa akiondoka, watakuja kuambiaje watu alikaa na mtoto, angetibiwa angepona, lakini alikaa naye akafa. Usifikiri mawazo kama yaje, yanakuja. Ambia hivi, ikitokea akafa chumbani, jamii inayokuzunguka itaongea nini? Sema alikaa naye, wanasemaga huwezi kuwa mgonjwa, unaona ameshakufa. Imani potofu. Vitu vinakuja vya kutosha, lakini unatumia neno la Mungu kama silaha ya mwisho. Let God break through. Mungu ajulikane kuwa ni amin, na wanadamu wote ni waongo, na kila sauti ni udanganyifu. Tukasimama hapo, unamwona mdogo wako every single day mwili wake unaharibika. Niliwaambia jana, ikafika hatua akisimama anaanguka mwenyewe. Can you imagine? Na niko hapa nafundisha, alafu naenda mtaani kuhubiri na nimemwacha mdogo wangu nyumbani, hawezi kutembea, nataka kuchanganyikiwa. Lakini tukatumia neno la Mungu kama mamlaka ya mwisho. Piu. Mwezi mmoja consecutive, ile hali ikaondoka na ni mzima mpaka leo. Mwili huu, damu hii haiwezi kukupa majibu sahihi. Ina majibu ambayo yako corrupted, yameharibika. Ni ufunuo sio kweli, ni ufunuo unaoharibika. Ndio maana tuliokuwa hatuishi kwa hivyo vitu, tuliokuwa katika imani. Ila kwa wale wanaokuwa katika imani, hatukwambii usitumie dawa, wala hatukwambii usiende kwenye check up. Tunakwambia nenda kwenye check up, tumia na dawa, lakini hakikisha imani yako inafanyaje? Inakuwa. Make sure imani yako inakuwa. Imani yako ikikua, hivi vitu vitumii tena. Hivi vitu vitumii tena. Ulikuwa umelala ukajisikia kama pigo moyo inaenda, anaambia hivi, katika amani tajilaza na kupata usingizi mara, maana Bwana pekee ndiye anijalie kwa salama. Puf. Umeshalala. Tunatumia maandiko kulala na kuamka. Unavyoamka asubuhi na mapema saa 12 kamili, unaamka na Zaburi sura 63.
E Bwana, nitakutafuta asubuhi na mapema, nafsi yangu ya kuonea kiu na mwili wangu wa kuonea shauku. Unaanza kutumia maandiko kama mamlaka yako ya mwisho, kwa sababu utambulisho wako ndio uko kwa eneo la Mungu. Utambulisho wako uko kwa madaktari. Mwanadamu hawezi kupredict maisha yako. Unabii wa mwisho wa maisha yako uko kwa eneo la Mungu. Ndio maana inaitwa neno la unabii lililo imara. Alafu unapaswa ulitazama kama taa inayong'aa, na ukifanya hivyo unafanya vyema mpaka mapambazuko yatakapokuja kwenye maisha yako. Kwa hiyo maana neno la Mungu ni unabii uliobeba mapambazuko ya maisha yako, limebeba asubuhi. Biblia inasema kwamba japo kilio huja usiku, lakini asubuhi ya furaha. Kwa maana yake neno la Mungu limebeba mapambazuko limebeba asubuhi yako yenye furaha. Sema amen kwa jasiri. That's the word of God. Limebeba asubuhi yako ya sura ya kwanza mstari wa 19. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 19. Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara, ambalo mkiliangalia kama taa inayong'aa mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Maana yake limebeba asubuhi yako. Kwa ndio utambulisho wetu. Mtu asikuletee utambulisho mwingine wa maisha yako. Mtu asikuletee picha nyingine nje ya neno. The true vision is the vision that is birthed from the word of God. Maono na picha sahihi ya maisha yako ni picha ambayo imezaliwa kutokea kwenye neno la Mungu. Huo ndio utambulisho wetu. Nikasema jana Yakobo sura ya kwanza mstari wa 18. Nasema kwa kupenda kwake mwenyewe, my God, alituzaa sisi kwa neno la kweli. Biblia inasema kwamba ili tupate kuwa malimbuko ya viumbe vyake, viumbe vipya kutokea kwa neno la Mungu. Kwa hiyo kilichokuzaa ndicho chenye utambulisho wako. Unaweza kuandika hapo, kilichokuzaa ndicho kilichobeba utambulisho wako. Kilichokuzaa ndicho kilichobeba utambulisho wako. Ukitaka kujua status yako ya afya, usiende maabara, nenda kwa eneo la Mungu. Ukitaka kujua status yako ya uchumi, usiende kwa wabashiri wa hali ya hewa na wabashiri wa mazingira, nenda kwa eneo la Mungu, nenda kasikize laongeaje. Ukitaka kujua kwa changamoto ulionayo unatoka au utoki, nenda kwa eneo la Mungu, litakwambia wewe ni nani, na licha kwambia wewe ni nani, utakuwa na uhakika kwamba lazima utoke. Unajua Biblia ni nzuri jamani, mpaka ifike level ya kuwa mfariji wa mwisho wa maisha yako na nguvu ya mwisho wa maisha yako na tumaini la mwisho la maisha yako. Ukizungumza kwa habari ya jaribu, inakupa status kwa eneo la jaribu. Jaribu alikuwapata, ila lilio kawaida ya wanadamu. Lakini Mungu hataacha mjaribio kupita mwezavyo. Manake tayari limekupa status. La kwambia hivi, jaribu ambalo unalipitia muda huu liko ndani ya uwezo wako. Unalimudu, unalimanage. Alafu Biblia inasemaje? Na katika jaribu hilo atafanya mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Si tu kwamba analeta jaribu ambalo liko ndani ya uwezo wako, lakini pia anafunguaga mlango kwenye jaribu ambalo liko ndani ya uwezo wako ili uweze kustahimili. Kwa hiyo hauwezi kubebwa na maji wala hauwezi kuangamia katikati ya moto. Powerful. Unataka kujua kwamba nashinda au la? Aha. Na status yangu na utambulisho wangu katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda katika yale tupenda. Kiingereza inasemaje? In all these things we are what? We are more than conquerors. Sema I am more than a conqueror. Sema kwa ujasiri, I am more than a conqueror. My God, sema nashinda na zaidi ya kushinda. Ndio mnaongeaga hivyo. Sema kwa ujasiri tena. Sema kama mtu mwenye uhai. Yeah. Kwa hiyo status yako rohoni ni ipi? I am more than a conqueror. Watu wa Mungu, watu waliongea na mioyo ambayo ilikuwa inakufa mpaka ikawa hai. Waliongea na miguu ikawa hai. Waliongea na maeneo yakawa hai. Manake na wewe ukiongea sawa sawa na utambulisho wako, vitu vinaanza kuwa hai, vitu vinasimama, vitu vinadumu, kwa sababu neno la Mungu linadumu hata milele. Vinasimama, vinadumu. Ndio utambulisho wetu. Mbili, neno la Mungu tukasema jana ni asili yetu.
Neno la Mungu ni asili yetu. Asili yangu na asili yako ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni asili yetu. Kitabu cha Yohana sura ya 10. Hebu tuangalie kitabu cha Yohana sura ya 10 nikuonyeshe kitu cha tofauti hapo. Yohana sura ya 10 mstari wa 34. Tuangalie kitu na mstari wa 35. Ni asili yetu rafiki. Neno la Mungu ni asili yetu. My good God. Unajua likishakuwa utambulisho wako, unajua mimi sio tasa, ni utambulisho, si sawa? So huwezi kuwa tasa. Maskini ni utambulisho, huwezi kuwa maskini. Mgonjwa ni utambulisho, huwezi kuwa mgonjwa. Vyote hivyo kwa sababu unajua utambulisho wako. Yohana sura ya 10 mstari wa 34 na ule mstari wa 35. Yesu akajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu, ndinyi miungu? Mstari wa 35. Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, na maandiko hayawezi kutanguka. Nisikilize. Oh. Naomba nisikilize, nitazame kidogo. Mungu aliwaita miungu waliojiliwa na neno. Je, waliozaliwa na neno? Mungu aliwaita miungu waliojiliwa na neno. Mnajua ni maana kujiliwa? Waliojiliwa na neno. Tunasemaga mgeni amekuja kunitembelea. Sasa Mungu aliwaita miungu waliojiliwa na neno la Mungu. Na Biblia inasema hivi, waliitwa miungu na maandiko hayatanguki. Ni kweli na baki kuwa ni kweli. Walijiliwa wakaitwa miungu. Sasa tuwaze pamoja kirafiki kabisa. Je, waliozaliwa kwa neno? Kama waliojiliwa ilikuwa ni miungu, je, waliozaliwa kwa neno? Maana yake ni zaidi ya waliojiliwa. Sisi tumezaliwa kwa neno. Maana yake nini? Naandika point nyingine, uungu wa Mungu uko ndani ya neno la Mungu. The divinity of God is in his word. Uungu wa Mungu uko ndani ya neno la Mungu. Neno la Mungu limebeba uungu wa Mungu. Uungu wa Mungu uko ndani ya neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu limebeba uungu wa Mungu. Walijiliwa watu wakaitwa miungu. Je, wewe uliozaliwa? Ni zaidi. Watu wa Mungu nawaambia siri za ajabu sana, za muhimu, zikamate, ziwe maisha yako, kwamba wewe uliozaliwa na ili neno la kweli, maanake wewe sio tu kwamba wewe sio sawa na wale waliojiliwa. You are more, wewe ni zaidi ya. Kwa maanake unabeba uwezo wa kiungu, unabeba uungu wa Mungu. Ndo kanuni ya supernatural inazaliwa pale. Tunapatia wapi supernatural? Tunapatia wapi uungu? Tunaupata uungu kwa eneo la Mungu. Kwa hiyo kama umezaliwa kwa hilo neno, maanake uungu unakaa ndani yako. Na kama uungu unakaa ndani yako, kuharibika hakukai ndani yako. Maanake haubebi uharibifu. Niwaeleze swali moja rahisi. Wakati giza limefunika vilindi vya uso wa maji, wakati maji yamefunika uso wa nchi, haya, Roho wa Mungu akafunika uso wa maji, alafu Mungu akaanza kutamka. Waebrania sura ile ya 11 mstari wa 2 na wa 3, Biblia inasema hivi: nasi tuamini ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Kwa hiyo maana yake nini? Hata uumbaji wenyewe uko ndani ya neno la Mungu. Unajua mimi kutokea hapa, ingelikuwa ni wewe na nina mazingira fulani na hali fulani ambayo inaendelea kwa maisha yangu, mimi baada ya somo hili ningechukua kama assignment ya kwanza kuongea uungu unafanya kazi kwenye damu. Nisikilize jamani, nisikilize, nisikilize. Na hata kama una shida kwenye damu, anza kuongea uungu unafanya kazi kwenye damu. Itakuchukua miezi kadhaa, lakini usiache kuongea. Ingalikuwa mimi ni wewe, lakini ingalikuwa mimi ni wewe, ingalikuwa mimi ni mzazi ambaye nasimamia familia yako, ningeanza kuongea kwa huyo mtoto.
Sometimes tunafikiri kwa kuja kanisani hivi mabadiliko yameshakuja kwetu. No, unaweza kuja hapa kanisani na mabadiliko yasiende nyumbani kwako. Unaweza kunisikiliza kichwani na yote ambaye anasikiliza kichwani hawezi kuona mabadiliko ya kiroho. Neno la Mungu aliji hapa. Neno la Mungu lakuja kwenye roho ya mtu. Kwa moyo mtu amini akapata haki. Kwa hiyo unaweza kukaa kanisani unasikiliza kwa kichwa. The word of God does not make sense. It gives life. Neno la Mungu alikufanya useme linafikirika, linaeleweka. No. Maneno haya niliyowaambia ni roho na ni uzima. Naye aliposema na mimi, roho ikafanyaje? Ikaniingia. Alafu ilivyoniingia ikanisimamisha kama la degosaya. Kwa hiyo manake kama ni mzazi unamtoa na shida fulani, unaanza kuongea kila siku. Kuna uungu ndani ya damu yako, kuna uungu ndani ya moyo wako, kuna uungu ndani ya damu yako. Limebeba asili yetu. Kitabu cha Petro wa pili, waraka wa pili wa Petro, sura ya kwanza mstari wa 3 na ule mstari wa 4. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari ule wa 3 na mstari wa 4. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 3 na 4. Nasema uweza wake wa uungu. My God, umetukirimia, umetuzawadia, umetupa bure vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, katika kumjua yeye aliyetuita katika utukufu wake na wema wake. Tumeitwa katika utukufu na katika wema. Hatujaitwa katika aibu na katika uharibifu. Tumeitwa katika utukufu na katika wema. Wito wangu ni utukufu na wema, sio uharibifu na aibu. Tena kwa hayo, mstari wa 4, tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo ahadi, kwa hilo neno ambalo nasikia kila siku, upate kuwa mshirika wa tabia za uungu. Alafu inasemaje hapa? Mkiokolewa na uharibifu ulioko duniani kwa sababu ya tamaa. Kwa hiyo namna ya kuokoka kwenye uharibifu ulioko duniani kwa sababu ya tamaa, sio tu kukimbilia wanawake. Nieleweni vizuri, tamaa sio tukimbilia wanawake. Na naomba nionyeshe vizuri tamaa inafanyaje kazi. Hivi mna habari, hata watu kufa na kansa ni tamaa ya kuzimu. Hata watu kufa na ajali ni tamaa ya kuzimu. Isaya sura 5 mstari wa 14 nafikiri Biblia inasema kwamba kuzimu imeongeza tamaa yake. Hebu tufungue Biblia hapo. Isaya sura 5. Nye issue ni kwamba mambo mnayachukulia kwa common sense mno. Yeah. Isaya sura 5 mstari wa 14. Tukianza mstari wa 13, kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa maarifa, na watu wao wenye cheo wana njaa, na wengi wao waona kiu sana. Kwa hiyo kuzimu kumeongeza tamaa yake, kumefunua kinywa chake bila kiasi. My Lord. Na utukufu wao na wingi wao na ghasia yao, naye pia afurahia miongoni mwao, hushuka na kuingia humo. Nakataa kuingizwa na kansa, nakataa kuingizwa na HIV, nakataa kuingizwa na kisukari, nakataa kuingizwa na pressure. Imefungua kinywa chake. Haya ndo mambo ya kuyakataa. Haya ndo mambo ukiyasikia kanisani yafuate kama mwehu. Sasa hiyo nayo imani. Imani ya kweli inafanyaga mtu awe kama kichaa. Wewe ndo Ibrahim, unaambiwa katoe mwanao kama sadaka ya kuteketezwa kwa common sense na basti. Ukiipeleka akili kwa maelekezo ambayo Mungu alimpa Ibrahim, hii akili na basti haiwezi kuenda maelekezo. Ndio maana amesema kwa imani. Bila imani huwezi kumtoa mwanao sadaka. Ukijiuliza maswali yote ya kiakili ina punch. Aliyesubiriwa miaka 25 leo huja kumtoa sadaka. Aliyeongea na wewe wakati nakwambia subiri, utakuwa baba wa mataifa, huyo ndo Mungu. Anayekwambia ukamtoe, huyo sio Mungu. Mungu hawezi kujipinga. Sasa siku moja nilikuwa namwombea mama mmoja, yuko hapa Kahama, hajui nini kinaendelea Mwanza. Wakati huo Mwanza kulikuwa na ajali imetokea ya haisi, watu wamekufa wote. Nilikuwa naambiwa kwamba ni nyama zilikuwa ni nyama tu, nyama ya mkono, nyama ya hii ndio zinaonekana barabarani. Watu walisagwa na lori ya mawe haya makubwa matipa.
Kasagwa akabaki nyama. Wakati namwambia yule mtu, lile pepo likaanza kuongea, likaanza kusema namna pekee ambayo tunaifanya ili kuchukua watu wengi kwa haraka ni ajali, kwa sababu ajali inaua watu wengi kwa mara moja. Kwa yule ajali ni sisi, na ile ya ndege ni sisi. Muda wetu umeisha, tunafanya kazi kwa spidi. Ndio hapo Biblia inakwambia kuzimu imeongeza tamaa yake. That's why magonjwa ya pressure sasa hivi ni kama tu ukijisikia mapigo moyo yanaenda haraka haraka, nikapime, tayari una pressure. Kwa sababu kuzimu imefanyaje? Imeongeza tamaa yake. Na pressure, ungesema kwamba Kristo anakaa moyoni mwangu kwa imani, kesi ingeishia hapo. Ile unaenda kuwapa mkono hivi anakuambiaje? Ai ai ai, hatujui kwa nini unatembea mpaka sasa hivi. Ulipaswa kuwa umeshaanguka. Kwa sababu kuzimu imeongeza tamaa yake. Haya ndio mambo ambayo unapaswa kuyakataa. Haya ndio mambo ambayo unapaswa kuingiza kwenye neno. Haya ndio mambo ambayo unapaswa kuyachukulia kwa serious kidogo. Uungu unafanya kazi kwenye damu yangu. Uungu unafanya kazi kwenye mishipa. Uungu unafanya kazi kwenye kila mahali. Unafanya kazi kwenye ubongo. Uungu unafanya kazi kwenye moyo. Uwezo wa kiungu unafanya kazi kila mahali. Alafu niwaambie kitu. Haya ndio maisha yetu ya kila siku. Hii ndio lugha yangu ya kila siku. That's why niko kila siku niko imara. Na wewe pia unapaswa kuwa imara kwa kweli. Sema amen kwa ujasiri. Unapaswa kukamatwa na kweli. Mnapaswa. Okay, Biblia inasema hivi, watu wawili hawawezi kwenda njia moja isipokuwa wamefanyaje?
Wamepatana.
Hamwezi kwenda kwenye kesho moja na Mungu isipokuwa mmepatana. Hiyo ni mbili. Neno la Mungu limebeba asili yetu. Namba tatu. Tena namba tatu. Neno la Mungu ni maisha yetu. The word of God is our life. Neno la Mungu ni maisha yetu. Neno la Mungu ni maisha yetu. The word of God is our life. Oh, is our life. Ni maisha yetu. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 11 mstari wa 18 mpaka ile mstari wa 25. Nitasoma kimoja kimoja, mstari mmoja mmoja ili uelewe vizuri. Neno la Mungu ni maisha yetu. Ni maisha yetu. Kumbukumbu la Torati sura ya 11 mstari wa 18 hadi ule mstari wa 25. Tufungue Biblia, itakuwa ni baraka zaidi kama ukifungua Biblia yako. Haya, tuna chap chap. Neno la Mungu ni maisha yetu. Nisaidie kufungua Biblia yako chap chap. Kumbukumbu la Torati sura ya 11 mstari wa 18 mpaka 25. Narudia mara nyingi kwa ajili ya faida ya wote. Haya, kwa hiyo yawekeni maneno yangu wapi? Akilini. Nataka ushirikiano. Yawekeni maneno yangu wapi? Na wapi? Umeona sasa? Yawekeni maneno yangu mioyoni mwenu na rohoni mwenu. Kwa maana neno la Mungu linakaa kwenye moyo wako. Likaa kwenye moyo wako na lazaa imani. Likaa kichwani. Ndio utasikia Mkristo anakuambia, ni sawa kuna imani lakini ndio maana Mungu ametupa akili. Tuzitumie. Sikiliza, Mungu hajakupa akili uitumie. Mungu amekupa akili igeuzwe na ufahamu wa neno ulioko kwenye moyo wako. Huo ni uongo tu mwingine ambao umetaifishwa. Mungu ametupa akili tuzitumie. No, Biblia imesemaje? Mfanywe upya nia zenu. Kwa maana hata akili yako lazima igeuzwe kwa ufahamu wa neno la Mungu. Kwa kama haijageuzwa kwa neno la Mungu, hata ukitakuletea matokeo hasi. Yafungeni yawe dalili juu ya mikono yenu. My God. Yawe dalili juu ya mikono yenu, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yenu. Maana neno la Mungu linaweza kugusa kila eneo la maisha ya mwamini. Angalia mstari wa 19. Nayo wafunzeni, nilifundisha Jumapili, vijana wenu kwa kuyazungumza uketipo katika nyumba yako. Yazungumze. Kama babu unayechelewa, ukae nyumbani na wanao, waambie, hebu kiri mwanangu, sema uzima Mungu unakaa ndani yangu. Come on.
Yazungumze mketipo, myafanye kama story. Ndio maana baba anayejielewa hawezi kuweka kipindi cha matukio mbele ya watoto. Habari za matukio. Gari moja imepata ajali, wamekufa watu 4. Watu wamekaa. Kumbe gari zinauaga watu. Hawajakaa vizuri, bodaboda mmoja aingia kwenye uvungu wa semitrela. Yamsaga kichwa vibaya. Watu wanaangalia. Hujakaa kidogo, mtu mmoja asadikiwa amenyongwa na wanaye. What? Hamjakaa kidogo, mama mmoja kwa sababu ya matatizo mengi asadikiwa kunywa sumu na amekufa. What? Wanao wanaangalia, wanaangalia, wanashawishika, wanaamini kwa mioyo yao. Kwa hata kama akipanda kwenye bodaboda wanakumbuka ile taarifa ya habari, anasema mtu mmoja aingia kwenye semitrela, kichwa cha pasuka. Mioyo yao inaamini mno kuna kupasuka kichwa. Lakini ningekuwa nawaambia malaika wa Bwana hufanya kituo kwa wazingira wa mchao, wanao ingekuwa wamekaa kwenye bodaboda, wanajua kuna malaika liko hapa. Ndio Biblia inasema kwamba muyazungumze mketipo, yawe story. Haya, alafu sio tu hapo, ayayayaya, na utembea hapo njiani. Unatembeaje? Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ndio unatembea barabarani. Katika malisho ya majani mabichi unilaza. Ndio story. Kando ya maji ya utulivu niongoza. Huu ni uisha nafsi yangu na kuniongoza. Au unazungumza unasema Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Sikiliza, ukiwa barabarani fanya summary yale ambayo umeyasoma kwenye Biblia asubuhi na wiki nzima. Yaongee tu, sio ukiwa barabarani, ni iwe story yako. Sema Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimeogopa nani? Ni ngome ya wokovu wangu, ni mhofu nani? Unakata mtaa huko Phantom. Unashuka na mjini. Watu na mabaya waliponikaribia. Watesi wangu walijikwaa kaanguka. Tuambie huyu jamani mkichaa, ambia la. Yaongee unapotembea barabarani. Unasikia? So unaanza umetoka nyumbani na mnaongea na pepo. Kuna watu wanaongea na mapepo. Mimi nimeona sana shuleni, ukiwa hata chuoni. Mtihani umefika, hujajiandaa vizuri. Pepo mmoja anakuja kutembelea alfajiri na mapema. Anakuambia hivi, mwambie mwalimu ujisikii vizuri. Huu mtihani ufanye wakati mwingine kwa sababu unaenda kufeli. Nenda mwambie mwalimu ujisikii vizuri, unaumwa, ili akupe special examination. Sio nikamwambie. Yaani ndo mnashirikiana na pepo mnaongea. Sio nikamwambie. Si unaona hali yako sio nzuri, unashangaa unaanza kuugua. Kwa sababu mnaongea na yule pepo. Inaenda dakika 5 ya 6 ya 7, nguvu ya kusoma inapungua, nguvu ya kuumwa inaongezeka. Kwa sababu lazima uumwe ili ukawe na ushuhuda mzuri, angalau hata una mafua au macho yawe mekundu, ili ukisimama kwa lecture uonekane, pawe na ushahidi wa waziwazi. Unaonaga watu wanaoigiza kwenye filamu hivi, unafikiri jambo ni dogo kwenye filamu? Kwa unafikiri waga wanawekea maji kwenye vikapa? Ama unajua mtu kwenye filamu kikopa kina maji, kina jasho mpaka huku, unafikiri wamemwagia maji? Amefanywa training mpaka kaiva. Mtu analia kwenye movie, unamuona mpaka machozi yamefika huku, yaani anatiririka kabisa. Unafikiri mtu anaigiza, anatoaje maji huku? Wanamtrain analia. Kwa hiyo na yeye anakommunicate na pepo mpaka macho anaanza kuwa mekundu. Anaanza kumwambia afya yangu haiko vizuri, naomba special examination. Mungu anakuangalia jinsi ambavyo una cooperate na pepo. Aha. Sasa Wakristo wengi ndivyo walivyo. Haya, umeamka asubuhi jisikii vizuri, unaambiwa fulani utusaidie kuosha vyombo. Yaani pepo ndo linafanya mdomo ufanye hivyo, sio wewe. Yaani hata ule mdomo ulimi kufanya Haiwezekani haya mambo yote. Kama jinsi ambavyo huwezi kusema Yesu Kristo ni Bwana kwa roho wa Mungu, ndivyo ambavyo huwezi kufanya bila roho ya giza. Fire on you. Yeah, ndivyo ilivyo. Ndio kuna watu wana cooperate na pepo barabarani. Nikifika atanijua mimi ni nani. Nikifika nitamwambia ya kwake. Yaani akiwa barabarani peke yake, kifua kinapanda kinashuka peke yake. Bado hajafika na hajakutana na huyo mtesi wake. Hivi kuna habari, kuna watu wanakasirika mpaka analia peke yake, hajamfikia mtu wa kumshika. Maana ana cooperate na pepo. Wanaongea, wanafanya mazungumzo. Kifika, fika. By the time unafika, akikujibu tu umeshachukua umempiga. Haiwezekani isipokuwa kuna jamaa ameongea naye toka kazini. Ndio maana nianaga mimi nikimwombea mtu hapo baadaye roho ya giza ikamrudia, waga anakuwa mkali sana kama unanifuatilia vizuri. Kwa sababu amerudisha yeye. Umerudisha mwenyewe. Mimi nimetumia dakika 20 kutoa pepo. Toka! Hujanipa sadaka hata shilingi 10. Nimetumia neno la Bwana, wewe mvivu hujatumia hata neno la Bwana. Na mimi ndio nimeitumia toka, toka. Sataka na kupiga kofi toka. Kamata shingo. Mara umetoka. Kwa jitihada zote hizo unakuja naye tena na waachia watendakazi. Nawaambia mapema kama nilivyotaka kuwaambia ya kwamba mtu wa namna hiyo nitawaachia watendakazi ambao wanafanya mazoezi ya imani. Na hili ndilo neno la Bwana. Sema tumshukuru Mungu. Amen. Nikikuombea mara ya kwanza ukafunguliwa, ukaja mara ya pili, natafuta kijana ambaye ana kiu ya Mungu kama Elia. Naambia Elia, hii ni halali yako kabisa, mtumishi wa Mungu. Fanya ufanyavyo hapa. Na ukipiga vita vya imani ukashinda hapo, umekuwa mtu mkubwa. Niangalie kwa ukali wewe nitakapokukimbiza. Haya, utembeapo njiani, aya, ulalapo. Kuna watu mahali hapa mko, ulikuwa unasikia redio ya, unajua kwenye Divine FM michezo waga inogi vizuri. Kwa unasikia Gold FM michezo. Unapitiwa na kausingizi, alafu akishamaliza michezo wanamweka Diamond. Ulalapo, hebu sema ulalapo. Kwa hiyo ulalapo pale kuanzia saa 3 uko zako na Diamond. Tararan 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 mpaka asubuhi, mtu wa Mungu. Sema nimeshangaa kila nikiamka na nimechoka mno. Ulalapo, hebu sema ulalapo. Kwa hivyo tuje asubuhi, mbona nasikia Bongo Flava? Ah, ilipitiliza, alikuwa nasikia michezo. Ndivyo tulivyo. Ulalapo. Naambiaga mara nyingi, kama unajua nimepakwa mafuta, unajua kabisa natembea na nguvu za Roho Mtakatifu. Wakati mwingine ukiwa umelala, weka audio yangu ina play. Mwili unalala ila roho hailali. Kwa hiyo ukiwa umelala iplay audio. Ukiwa umelala iplay audio. Ukiwa na play, manake Paulo alisema kwamba siko na ninyi mwilini ila niko na ninyi rohoni. Kwa hapo Mungu nakuwa pale. Niliwafundisha nafikiri mwezi uliopita kama uwepo wa Mungu unaenda mahali neno la Mungu liko, ndio uwepo wa Mungu unafunuliwa pale. Ulalapo. Okay, sikufungi, sio lazima mimi. Au unaweza kuleta video ya mtumishi wa Mungu mwingine. It's okay. Au kwa mfano kwenye zile ibada tunanena kwa lugha na kuomba. Ulirekodi vizuri kanisani. Weka hizo lugha marika so pashala mera dagala. By the time saa 10 kamili umeamka huko na wewe repa roshala zibara. Nimeota niko kanisani. Riba la gada. Ulalapo. Tuendelee. Na uondokapo. Mstari wa 20. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Nilisema muondoe yule Yesu mzungu. Weka mistari inayoeleweka kwenye familia yako, nyumbani kwako pale. Weka mistari ambayo unaipenda, ibandike kwa herufi kubwa. Nenda ka print. Bandika, bandika, bandika. Chumba changu kila ukuta umejaa makaratasi ya mistari ya Biblia. Upande huu imejaa, upande huu imejaa, upande huu imejaa, upande huu imejaa. Bafuni nikiwa naingia kuna mistari iko pale mlangoni. Nikiwa naenda kuangalia kwenye kioo, kuna mistari iko huku. Nikwenda kuchukua nguo, kuna mistari iko mbele yangu. Napaswa kuwa hivyo, eh? Kila mahali. Kwenda kuchukua nguo, kuna mistari. Kwenda kuoga, kuna mistari. Wow. Maisha safi kabisa. Haya. Sio vile vinani vile vidude vinatengenezwaga na watu vile, eh? Vile ambao wameweka maneno yao mnabandikaga kwenye kuta zinauzwaga mtaani zile. Achana na hivyo vitu. Chukua wewe sasa vile vitu ambavyo vinakubariki kanisani kwako, alafu viweke quote and unquote, alafu andika pale ABC Global kama bandika nyumbani kwako, bandika kila mahali. Utaona jinsi ambavyo neno la Mungu litashinda. Linashinda, liko ukutani, kwenye mdomo wako, kwenye moyo wako, kwa wanao. Utakuwa unaishi kama sio mwanadamu wa kawaida hapa duniani. Sema amen kwa ujasiri. Haya. Alafu angalia mstari wa 21, ili siku zenu zifanywe nyingi na za vijana vyenu nao juu ya nchi Bwana aliyowapia baba zenu kuwa atawapa, kama zilivyo siku za mbingu juu ya nchi. Hey! Nataka muone siku za mbingu juu ya nchi. Kiingereza inasemaje? Like heaven on earth. So this is the way of creating heaven on earth. Siku za mbingu juu ya nchi. Hebu sema kwa sauti, siku za mbingu juu ya nchi. Inaitwa heaven on earth, mbingu duniani. Kwa namna ya kuifanya mbingu ya duniani, fanya ambaye nakwambia sasa hivi. Ukiwa umelala, play audio. Ukiamka, lugha. Kuna watu hapa mkiamka, ngoja niwaonyeshe kidogo. Ukiamka ndio umetoka kitandani, kutoka kitandani na fanya hivi. Dakika ya kwanza, ya pili, fanya. Nimechelewa maombi. Ndio naanza kuondoka. What a life. What a life. That's not heaven on earth. Kuna watu ambao tukiamka hata kama ni mazingira gani, ukiamka tu kitandani, hata kama ni ndoto limekuja la kipumbavu kiasi gani, ukiamka kitandani hivi, thank you Lord. Marila bakotaya za Mandela gia sotaya lebra kataka. Lugha inastopishwa tu na nani? Na mswaki. Male brokotopera. Repakota kata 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 kata. Shakata kata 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 kata. Barabara unakuja ibadani. Repa kata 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 kata. Mara kata kata kata. Ndio unaonaga watu wakifika ibadani wanaliona tu liko moja kwa moja repa kata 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 kata. Lebrokos. Wewe si unajua bwana. Jenereta yako lazima tuanze. Rum. Rum. Hapo umekuja una dakika zako 5 za una mudi ya kuomba. Rum. Tunamalizia malizia maombi unasikia Lakini za kwetu tunazo starter. Yaani sikiliza, ukitaka maisha mazuri ya wokovu, ifanye gari sizimike. Hiyo nalia. Iko silence. Silence. Wakati umelala iko silence. Betri na charge. Ukiamka hivi repa kota kata kata. Ukiingia kanisani ndo eneo lako la kujimwaga repando sapaya. Rikalagadaga. Sema hawa watu wanena kwa lugha bila mpangilio. No, betri yako imelala. Sio kama nanena kwa lugha bila mpangilio. Betri yako imelala, hiyo ndo shida. Hapo ndo watumishi wa Mungu wazee, watu wazima miaka 60 wako wanagombana na sisi vijana. Wanakuangalia. Umeingia tu kanisani umerepolosha paya mandaga. Hizi lugha za Kinigeria hizi. Huu Nigeria huu. Sasa hiyo ndo namna ya kufanya mbingu hiyo wapi? Duniani, heaven on earth. Heaven on earth. Wewe niwaambie kitu sasa. Biblia inaposema kwamba mtakapoingia kwenye hiyo nchi, mtakapokanyaga, nimewapa kumiliki. Leo hatukanyagi. Nitawaambia kitu. Biblia inaposema kwamba Nehemia alikuwa akijenga ukuta, Wakati anajenga ukuta na silaha mkono wa kushoto, wewe nawaambia sasa, silaha yako ukiwa unafanya kazi ni lugha. Kumiliki kwako ni lugha. Kwa ulipaswa kuwa unauza repako shalaka berada kalaka. Utaanza lini mabaya eti? Utaanza kujiwazia lini mabaya? Reko shakala baradi ya sokoto. Rakatakata. Naambia shilingi ngapi? Unasikia unakuwa mtu furaha, hiyo ni shilingi 200. You become joyful. Hiyo inaleta mbingu duniani, mbingu duniani, mbingu duniani. Tumalizie mstari kwa sababu na vitu vingi vya kusema hapo. Haya, mstari wa 22. Kwa kuwa kwamba mtayashika kwa bidii maagizo haya yote niwaagizayo kuyafanya, kumpenda Bwana Mungu wenu na kutembea katika njia zake zote na kushikamana naye, ndipo Bwana atakapowafukuza mataifa haya yote mbele yenu, nanyi mtamiliki mataifa makubwa yenye nguvu kuwapita ninyi. That's powerful. Hivi vitu tutaongea wakati mwingine. Kila mahali mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu patakuwa penu. Tokea hilo jangwa na Lebanon, tokea mto Frat mpaka bahari ya magharibi, itakuwa ndiyo mipaka yenu. Hapatakuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yenu. My God. Bwana Mungu wenu ataweka utisho wenu na kuhofiwa kwenu juu ya nchi yote mtakayoikanyaga, kama alivyowaambia. Ukilifanya neno la Mungu kwa maisha yako, ndo kabla hujaingia kwenye eneo, mapepo yamekuachia njia. Kabla hujaingia sokoni, mapepo yote ambayo yalijikusanya usiku kwenye matambiko yao yanakuachia njia. Sikiliza, ile kwamba unalala haina maana kwamba wenzako wanalala. Mimi nikwambie tu siri, ukilala wenzako wanaanza kuamka, japo mlikuwa nao wote mchana. Watu wanafanyaga vitu vigumu sana. Washangaa amelala, yeye anacheza sehemu yako ya biashara usiku wote. Wewe umelala nyumbani, yeye anacheza, anarudi nyuma nyuma, anachora mipaka ya biashara yako. Wewe uko, yeye anachora. Biblia inasema katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara. Alafu kiamka asubuhi, mereko shila bara, unaingia kwenye biashara mara kadhaa. Hata kabla hujaingia kwenye frame yako hivyo ameshaondoka, pamoja na gharama iliyolipa usiku wote watu kucheza kuruka. Naambia vitu vya muhimu sana. Alisema mtumishi wa Mungu yupatie nje sendese mbe kisendese waka sikiachi nikishikaka mpaka leo. Be on fire. Never retire. Continue to acquire. Continue to refire until you acquire. Be on fire. Never retire. Continue to refire. Maana uwe mtu wa moto kila wakati. Endelea kuchochea moto. Usiuzime mpaka umepokea vitu. Unaingia kwenye frame yako, unaingia kwenye biashara yako, una moto. Unamfikia mtu ambaye alikuwa ana mudi, amenuna toka asubuhi, ila ukifika hivi furaha imefika. Wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana. Wala wana la kuwa kwanza. Unaingia hivi amani imeingia. Anajikuta anacheka, yani kwa kweli wewe Bwana, yani nilikuwa nimenuna siku nzima lakini ulivyokuja tu nikajisikia kucheka. Unamwambia matunda, matunda, embe leo nimekuletea embe. Basi nipe. Hamjanielewa mimi unajua. Unatengeneza mazingira ya furaha kwa mtu, unamwachia bidhaa, unarudi zako nyumbani. Akaendelea kuwa na huzuni, sio habari yangu hiyo. Cha msingi nimepata hela yake. Sema amen kwa ujasiri. Ndivyo anapaswa kuwa Mkristo. Furahini katika Bwana siku tena, nasema furahini. Mtu akiingia tu kwa 18 yako, mnafurahi pamoja. Yaani wewe kwa kweli Bwana, hata kama umenuna nikija tu lazima nicheke kwako. Kwa sababu wanaocheka ni watu ambao wanakaa na Mungu. Nasema Mungu aliyeketi kwenye kiti chake cha enzi anacheka. Mungu anacheka wakati watu wanamtukana, anacheka wakati watu wanakufa, anacheka wakati watu wanauawa, yeye anacheka. Hakuna mazingira yanayo duniani yatakayomfanya Mungu anune mbinguni. Kwa namna ya kufanya mbingu ije duniani, ishi maisha kama ya Mungu. Mnaponiangalia kama vile mnafanya interview. Oh my God, Kala Mazedokea. Haya, neno la Mungu linapaswa kuwa maisha yetu, kuanzia chumbani, nyumbani, kazini, hadi kanisani. Maisha nje ya neno la Mungu. Ngoja niwape kitu kimoja cha muhimu zaidi. Kama ilivyo ngumu samaki kuishi nje ya maji, ndivyo ilivyo ngumu mwamini kuishi nje ya neno la Mungu. Ukitaka kumwona samaki anateseka, kufa kuko nje nje, ni samaki ambaye yuko nje ya maji, lakini kama yuko ndani ya maji unamuona. Kwa hiyo muamini nje ya neno la Mungu hana maisha. Jambo la nne, neno la Mungu ni lugha yetu. Neno la Mungu ni lugha yetu. Neno la Mungu ni lugha yetu. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Ustawi unaanzia wapi? Kwa neno la Mungu kwenye kinywa chako. Wokovu unakuja wapi? Kwa neno la Mungu kwenye kinywa chako. Kwa moyo mtu amini akapata haki, kwa kinywa mtu kiri akapata wokovu. Kwa hiyo unaifanikisha njia yako kwa namna gani? Kwa neno la Mungu kwa lugha yako, ndio njia yako inafanikiwa. Daudi alifanikishaje njia yake? Kwa neno la Mungu kwa kinywa chake. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitakufa bali nitaishi. Kwa neno la Mungu likiwa kwenye kinywa chako, ukianza kulikiri, ninajua watu kusikia wanaweza sana, lakini kuongea walichokisikia ni wachache wanaweza. Kwa mfano kanisani, kwa nini tunawaambia watu mara nyingi sana? Ni kwa sababu wanasikia sana, lakini kuongea wana kama illegal, ni kama sio sawa kisheria kuongea. Ni kwa sababu mfumo wa dini umekukamata mno, umekamata kinywa chako sana. Unaongea sawa sawa na mazingira, sawa sawa na watu wanavyoongea, lakini uongee sawa sawa na neno. Yet Biblia inakwambia kwamba lile neno likikaa kwenye kinywa chako utaifanikisha njia yako. Kwa maana yake namna ya njia yako kufanikiwa lifanye leo lugha yako. Unajua neno la Mungu, nisikizeni, maneno yako yanaweza kutengeneza mazingira mazuri ya maisha yako au mazingira mabaya ya maisha yako. The word you speak every time creates the circumstance of your life, whether a bad or a good. Kwa maana yake neno ambalo unalisema kwenye kinywa chako linatengeneza mazingira ya maisha yako, kwamba ni mabaya au mazuri. Kwa hiyo maana yake, kuna mtu mmoja alikuwa anamsikia mahali, alikuwa ni mlevi kwenye kanisa la Joseph Prince, ni mlevi kabisa. Anasema alivyoingia kanisani akamkuta mtumishi wa Mungu Joseph Prince anafundisha kwenye ile yeye ambaye alikuwa hajui dhambi akafanyika dhambi kwa ajili yetu ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Joseph Prince akaanza kuambia watu kwamba namna ya kuondoka kwenye addiction ni kukiri kila wakati, kila asubuhi, I am the righteousness of God in Christ Jesus. Mimi ni haki ya Mungu katika Kristo. Alivyoamka, ukiamka kiri haya maneno, addiction inaondoka. Hiyo ndo level ya juu ya deliverance, sio ya kuwekea watu mikono. Level ya juu ya deliverance, kufunguliwa kwa level ya juu ni ndio huko. Mtu anapoamka asubuhi, kwa mfano amenisikiliza, alafu alikuwa na shida ya ulevi, akaanza kusema uzima wa Mungu unakaa ndani yangu. Mchana akasema uzima wa Mungu unakaa ndani yangu. Hata kama akiamka akasema uzima wa Mungu unakaa ndani yangu, alafu akavuta sigara, ninaamini atavuta mara moja na sio mara nne. Vivyo hivyo akisema kesho ataanza kuvuta mara moja kwa wiki na sio mara 20 kwa wiki. Vivyo hivyo mwezi ukiisha ameacha kabisa. Neno la Mungu ambalo linatoka kwenye kinywa cha mtu linaleta wokovu kwenye maisha ya mtu, linatengeneza mazingira mazuri au mabaya. Ndio maana unashauriwa kulifanya kuwa lugha yako, kwa sababu kulifanya kuwa lugha yako linaifanikisha njia yako. Mimi sio mzinzi, mimi ni haki ya Mungu. Hapo ndo wakati hiyo tamaa imekujia, unajisikia kufanya kitu, I am not adulterer, I am not a fornicator, I am the righteousness of God. I am the righteousness of God. Mimi ni haki ya Mungu katika Kristo Yesu. Mimi sio mzinzi. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wakristo wangekuwa wanafanya hivi, tungekuwa na watu brand, tungekuwa tuna, ingebaki tu ni kujaa Roho Mtakatifu kwenda level nyingine, lakini ingekuwa sio kuombeana. Yeah, viko ndani ya uwezo wako. Kuna watu ambao utakuta mna kiburi cha dimension nyingine kabisa. You are very prideful. Eh?
Hata mtu akikwambia kwamba hem nishikie, hem nishikie kaka kidogo nimfunge mtoto, ndio mfanyakazi wako umeniona hapa. Kuna watu wana viburi, hela hawana, kazi hawana, ndio wanazurura mtaani wanatafuta kazi. Very prideful. Kuna binti mko mahali hapa amenitolea macho. Ukiambiwa uoshe vyombo, kuna nini alafu mimi ndio nioshe vyombo? Pepo wa mtaa wote wanakuwa wanakufuata kwa sababu nzi hutua mahali penye mchuzi wa baridi. Ukiwa unaisha unaambiwa osha vyombo, mle ninyi alafu mimi ndo nioshe ninyi vyombo. Rohoni unatoa harufu mbaya kama ya kinyesi. Nzi wanaanza kuja vo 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 vo. Kwa hiyo sio muujiza Jumamosi kuja una hangover. Tukisema fire chini, ulianza mbali, mtu wa Mungu, ulianzia mbali kwenye kukataa kuosha vyombo. Nikasirikie uone. Nikasirikie uone. Mabinti niangalie vizuri sana. Najifahamu nyinyi ni watata, ila kwangu ni wapole kama hua kama njiwa, pole. Kwangu mkija barikiwe baba. Ila nyumbani kakako aliyopita miaka 5 unavomjibu kama mdogo wako, unategemea pepo wakuache. Na pepo analalamika, anasemaje? Unatuaje unapeleka mahali pasipokuwa na maji? Na kati huko kuna maji maji mengi. Nyumba yangu hii huko. Unanitoa kwa nyumba yangu sio vizuri. Wewe unafahamu wakijenga na kati pepo kule analalamika anasemaje? Huko sio kuzuri. Yule mchungaji wa kivulini yule. Maana gani? Anakusikia unatukana mtu. Ehe, ehe. Ehe, afaje? Wanakaribia. Alafu wanaitana. Sharifa, Maimuna, Makata, wanaitana. Wale lazima waitwe. Maimuna ndo watata sana. Mimi sinawaambiaga hapa. Maimuna alafu Makata ndo watata. Kwa Subian wanaitwa sawa ndugu. Wanakuja kutembelea. Ndio namsikia mtu anasemaje, kwanza na mchungaji wenu nisimuone nyumbani kwangu. Tayari Maimuna, Makata na Subiani wamekuja. Nasema nikasirikie uone. Takuita mbele uhubiri malizie fundisho. Nisikizeni watu wa Mungu, nisikizeni vizuri. Fanya kinywa chako kizungumze lugha ya Mungu. Usiache ulimi wako ukafanya. Don't do that. Kwa sababu kisima kimoja hakiwezi kutoa maji ya aina mbili. Wewe moyo wako ni kisima kinatoa maji mdomoni. Huwezi kuongea lugha mbili kwa wakati mmoja. Huwezi kutukana wakati huo ukabariki. Hatuwezi kulaani na kubariki kwa kinywa hiki hiki. Hatuwezi kutoa maji matamu na machungu. Jifunze kuongea vizuri kwa habari ya watu wengine na kuongea vizuri pia kwa habari ya maisha yako. Lifanye neno la Mungu kuwa lugha yako. Amen. Yes. Ukiambiwa fanya hiki kitu, unasema asante, lakini nisubiri kidogo. Nashukuru. Hiyo ndio lugha ya watoto wa Mungu. Hebu nisaidie kufanya kitu, nashukuru. Na sisi tunafanyaga hivi jamani. Mtumishi wa Mungu kabisa anakuja mama anambia nisaidie mtoto baba, eh? Unapewa katoto ambacho sio cha kwako kwenye gari, inabidi tu kakumbatie. Wakati mama watu wanajifunga vizuri ili atoke nje. Wakaamua nishikie baba kidogo huko. Ukija hapa unasifu kama vile Mungu ndiye amekutembelea peke yako. Unasahau ya kwamba mlikuwa naye kwenye basi. Mdomo huu hakikisha anao control ni Mungu na neno lake. Sema amen kwa ujasiri. Uwe ni mtu mwenye kubariki kwa kupitia kinywa chako. Utaanza kuona baraka itakapokuzunguka. Itatembea nawe kila mahali. Sema amen kwa ujasiri.
Amen. Namba 5, neno la Mungu linaweza kujenga. Neno la Mungu linaweza kujenga, linaweza kujenga. Tumezungumzia kwa habari ya lugha, alafu pia neno la Mungu lina uwezo wa kujenga. Neno la Mungu lina uwezo wa kujenga. Linaweza kujenga. Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 32. Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 32. Basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Oh, the word of God can build you. Glory be to God. Neno la Mungu linaweza kujenga, linaweza kujenga na kukupa urithi miongoni mwa kina Pastor Ibra, miongoni mwa kina Dismas Herman, miongoni mwa kina Joel Martin. Linaweza kukupa urithi miongoni mwa waliotakaswa. Letwa neno la neema yake, lina uwezesho nyuma yake. Unapokubali kulifanyia kazi, linakuja na uwezesho la kusaidia. Oh, weka mkono wako mmoja juu. Sema neno la Mungu linaweza kunijenga. Sema linao urithi kwa ajili yangu. Kwa jina la Yesu Kristo. Imagine, lina uwezo wa kujenga. Kila wakati ukiwa unahusiana nalo, unalisoma, unalifurahia, linakujenga. Linajenga mtu wako wa ndani, linajenga nafsi yako na linajenga roho yako. Li hai, lina nguvu. Linavyokuja la kupa nguvu. Nashangaa kadri unazidi kuhusiana nalo. Mmoja anamwambia, pumbavu nini wewe? Unajisikia kucheka. Ujue tayari umeshajengeka. Unajua hahitaji mtu mwingine ashuhudia kwamba umebadilika. Wewe ndo unajijua vizuri. Zamani nilikuwa kiambia mpumbavu nini wewe? Yaani sekunde hiyo hiyo unashtukia kwenye macho ya mtu. Sekunde hiyo hiyo umeshampiga ngumi ameanguka. Najifahamu humu ndani. Ulikuwa ukiambiwa hivi, mboga gani hizi umepika? Unazimwaga. Haya. Najifahamu mko hapa ila muongeage. Unaambia mume wangu isiwe tabu. He, ndio umemwaga? Isiwe tabu. Ila leo unaweza kuambia umenipikia nini hii? Sema nankula tu leo, kesho nafanya vizuri. Unajua umeshabadilika. Kadri unakuja kanisani kila wakati na neno la Mungu limeanza kujenga. Umeanza kubadilika. Sema amen. Amen. Wonderful. Umeanza kubadilika siku hizi. Alafu unajijua. Unajijua. Kuna wengine mahali hapa mlikuwa mnaongea mno. Ulikuwa ukienda nyumbani kwa mtu unaongea, hata hujaulizwa, hata hujaambiwa, unaongea tu. Unajua mume wangu apendai kula mantole. Nani kakuuliza kwa mume wako apendai kula mantole kwa nyumba ya mtu? Unamaliza hivi. Yule binti yetu tulimpeleka shuleni kule. Kwa kweli amewapita. Hujaambiwa. Unaanza tena huku. Kuna watu mlikuwa mnaongea, ila siku hizi umekuwa msalamu, naambia bwana, siku hizi umekuwa mpole sana, limesha kujenga. Amen. Limesha kujenga. Wadada, si unajua zamani nilikuwa ukiambiwa sister, ndio kwanza unaanza kuwaonea, unaanza kutingisha na mabega. Kama mlikuwa mnijui, niangalieni vizuri sasa. Unawaambia macho yenu tu. Macho yenu tu. Unaonyesha hesabu vizuri. Ila siku hizi ukiambia sister, shh, naambia Bwana asifiwe. Naendeleaje? Mlikuwa mnasemaje? Unarudia kabisa. Unaambia nyie vijana wazuri sana, mnapaswa kuwa kanisani ninyi. Wonderful. Nani atakwambia tena cha kuambia nani? Kaambia, hello sister. Sister, sinaongea na wewe sister. Sinaongea na wewe sister. Unaweza kunipa namba yako ya simu? Uko kama li mwanasesere.
Lakini siku hizi unajua limekujenga. Kama sisi hey brother, Bwana Yesu asifiwe. Kaya. Ndio imekuwa hayo tena. Unajua kijana yote ukishaambia Bwana Yesu asifiwe, hey, imekuwa hayo tena. Tuko kanisani hapa. Unaitwa nani? Anaweza kuambia nimekufananisha. Sio wewe, nilifikiri ni fulani. Kumbe tayari ameshaona salamu haina ushirika. Na tumejengwa kwa neno sahihi. Yeye msema lina uwezo wa kunijenga. Amen. Jambo la mwisho kwa leo, neno la Mungu linaweza kukuokoa. Neno la Mungu linaweza kukuokoa. The word of God is able to save your souls. Neno la Mungu linaweza kuokoa. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 21. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 21. Neno la Mungu linaweza kuokoa. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 21. Kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani liwezalo kuziokoa roho zenu. Wow, wow. Kulipokea kwa upole lile neno ambalo limepandwa ndani yenu na lina uwezo wa kuziokoa roho zenu. Kwa hiyo neno la Mungu ambalo limepandwa kwenye roho yako lina uwezo wa kuiokoa roho yako. Kwa hiyo ni ufahari, ni heshima kuwa hapa kanisani jioni hii, kwa sababu tunafanya kazi ya kupanda neno la Mungu kwenye roho yako, na hilo ambalo tunalipanda kwenye roho yako lina uwezo wa kuiokoa nafsi yako na roho yako. Yes. Kilipokea kwa upole neno la Mungu lenye uwezo wa kuziokoa roho zenu. Neno la Mungu lina uwezo wa kuiokoa roho yako na uharibifu. Tumeona pia kitabu cha waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 4. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo tupate kuwa washirika wa tabia za kiungu, tukiokolewa na uharibifu ulioko duniani kwa sababu ya tamaa. Kwa lina uwezo wa kuokoa roho yako. Unajua likishapandwa kwenye roho yako, kuna wakati unakutana na mazingira fulani, ukiwa umekaa kwenye yale mazingira, linarudi tena kwenye roho yako, na kuja kwenye masikio yako. Mtu amekufanyia kitu kibaya, unataka kumrudishia hivi, kuna neno la kuja kwenye masikio yako la kuambia usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Tayari limekudiscourage kufanya kitu kiovu. Ndio una uwezo wa kuokoa roho yako. Hivi nafikiria mambo wakati tunasema story yapo tena, yako mpaka sasa hivi. Kuna watu kabisa ambao utakuta akikosewa akafanya jambo anasemaje? Usinibabaishe, naweza kumweka Yesu pembeni hapa nikang'oa macho yako. Kuna watu hao. Yaani anaweza kusema maneno ya kufuru, na mweka Yesu pembeni alafu na kushughulikia. Na mweka Yesu pembeni alafu na kushughulikia. Umeona nimekuwa mpole sana. Naona mazoea yamefika kichwani. Inabidi umweke Yesu pembeni alafu mshughulikie huyo mtu. Ila neno la Mungu kama limekaa kwenye roho yako vizuri, linaweza kuokoa kwenye haya mazingira. Mazingira ya pressure sana, lakini linaweza kuokoa. Anaweza kuambia hapa tulia, hapo usijibu, hapo usongee. Yeah. Sema amen. Kwa lina uwezo wa kuokoa roho yako. Nyosha mikono yako miwili juu, mshukuru Bwana Yesu kwa neno lake. Thank you Lord. Nena kwa lugha kwa dakika chache, afu mshukuru Bwana Yesu. Naweza tukaomba kwa dakika mbili. Marila sopa yila magalia sopero jagala marakata laba. Anapoanza kukiri sasa na yale ambayo umeyasikia, neno la Mungu ni utambulisho wangu. Hebu ongea maneno. Ongea, anza kuongea, anza kuongea. Ni asili yangu. La paradego maleko basakataya manda la breka zagata. Neno la Mungu ni utambulisho wangu. Natambulika kwa neno, sitambuliki kijamii, sitambuliki kifamilia, natambulika kwa neno. Uchumi wangu natambulika kwa neno. Karamande gobalagadagara ni asili yangu. Makoperadigala mashalabaragalagada marekoprekatalabaradaga. Hata kama giza likafunika dunia, neno lako ni wokovu wangu. Lebrakatalabara arila makotelebragada. Nawe Timotheo, toka utoto umeyafahamu maandiko matakatifu ambaye anaweza kuhekimisha na kupa wokovu ulio ndani ya Kristo Yesu. Neno lako ni wokovu wangu, ni hekima yangu ya kuishi, ni hekima yangu ya maisha, ni majibu ya kinywa changu, ni mawazo ya moyo wangu. Hebu endelea kuomba kwa dakika mbili angalau. Majagalia do brekasakatalaba, ni mlinzi wa ndoa yangu, ni mlinzi wa tabia yangu. Rakapalaga ni kiwanda changu cha tabia. Ramakote lebrakazaya ni kisima changu cha mawazo. Melakia sobebala makatalagada, neno lako ni taa ya miguu Yangu na mwanga wa njia yangu. Ninasafisha mwili wangu, ninasafisha damu yangu, ninasafisha mawazo yangu. Reka palagadaga, linanipa ujasiri ambao hautokei duniani, unatokea mbinguni. Makadia koprekataya, lanipa lugha ya kinywa, lanifundisha namna ya kujibu. Makaragala jabalagadagada meradia komperado mazuve ya mpaleraga jabalagadagada. Nipate watu wa kuomba angalau kwa dakika moja. Repalagada mashalagada, jiambie nina amani nyingi kwa sababu neno lako linakaa kwenye moyo wangu. Repakataka, nina akili nyingi kuliko wakufunzi kwa sababu sheria zako ndizo ambazo zinazitafakari. Mashalagadagadagada rapakatalagada repakatalabarada mandarabakoteleba. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Ni kwa kutia akilifuata neno lako. Rabalagadagalagada mashalabrekataraba rapalagadagada, kufanusha maneno yako kuatia nuru na kumwelimisha mjinga. Baba, tumeelimika. Zobrekatalagadagada makarabalagada. Kristo ni uhai wetu, neno lako ni uhai wetu. Jagalagadagalagada makarabrakatalaba. Oh, ni kinga mbali na magonjwa. Repalagada ni ushindi dhidi ya kila mfumo ulioko duniani. Mashila baraka latengeneza uchumi wangu wa baraka. Makarala jebaragala. Hebu inua mikono yako miwili juu. Makaraba, mshukuru Bwana kwa neno. Melagia kozeba masakatalaba ralagaya. Mimi ni yule anayesema na neno. I am what the word of God says I am. Beragalagada, I am what the word says I am. Mimi ni yule neno anayemsema. Rekopalaga. Oh, rema shakata. Utambulisho wangu uko mbinguni, hauko kwenye familia, hauko kwenye mtaa nakoishi, hauko mahali nafanya biashara. Utambulisho wangu uko mbinguni. I am what the word of God says I am. Marila superataya jagalagadagada. Hujaanza kuomba bado. Rekapalaya. Neno la Mungu ni lugha ya kinywa changu, lanijenga, lajenga utu wangu wa ndani, lajenga akili zangu, lajenga roho yangu, lajenga mwili yangu. Oh, shapa la maradaga shala makatala brekata. Oh, nikisema mimi ni mshindi, ndio mimi ni mshindi. Nikisema ninayo afya, ndio ninayo, kwa jina la Yesu. Rekapalia zotaya mashala baradaga mali ya kusabrakataya, katika jina la Yesu. Weka mikono yako miwili juu. Sema kwa Yesu, neno la Mungu ni utambulisho wangu. Sijakusikia, sema ni utambulisho wangu. Sema ni asili yangu, linafanya kazi ndani yangu. Oh, anasema kwenye kitabu cha Wathesalonike, lile neno ambalo linafanya kazi ndani yenu ninyi mnaoamini. Sema kwa Yesu, linafanya kazi ndani yangu.